Hivi mnajua baada ya siku mbili itakuwa Pasaka na mwana wa Adamu atasalitiwa? Hii ni sentensi nzito aliizungumza mwana wa Adamu ambaye ndiye Yesu mbele ya mitume wake wale 12. Yawezekana Yesu aliyasema haya kwa sababu alishajua kuna vikao vya ndani vinaendelea kwa makuhani, wakijadili ni kwa namna gani wanaweza kumkamata Yesu na kuweza kumuua. Na ukweli ni kwamba kikao hichi cha makuhani kilichofanyika ndani kilitumia muda mrefu kidogo kwa mabishano, huku wakijadili ni siku gani nzuri itakayofaa kumkamata Yesu na kuweza kumuua.
Then entered Satan into Judas, surnamed Iscariot, who was one of the 12.
Yote haya yaliibuka kwa sababu zilikuwa zimebaki siku chache ama masaa machache Pasaka iweze kufika, na hili makuhani liliwapa hofu sana. Kama wangeweza kumfanyia yote haya Yesu siku ya Pasaka, basi hali ingekuwa si shwari, amani ingetoweka, ghasia zingetokea, kwa sababu Pasaka ilikuwa ni sikukuu muhimu muhimu kweli kweli kwa Wayahudi, isingeweza kuhusishwa na habari za kukamatwa kwa Yesu Kristo.
Pray that you may not enter into temptation.
Hapo ndipo wakakubaliana kwa pamoja makuhani wamkamate na kumtesa na kumuua Pasaka haijafika. Labda hapa yawezekana ni sehemu ya tofauti sana ukajiuliza, kwani hii Pasaka mbona tumefundishwa miaka mingi na kuhubiriwa kwamba eti Pasaka ni kumbukizi ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Lakini mbona leo kuna simulizi hii ya kukamatwa na kuuawa kwa Yesu inazungumzia Pasaka kilikuwa ni kikwazo cha Yesu kutokukamatwa siku ya Pasaka? Basi wacha mtu wa Mungu nikujuze kwa uchache tu kuhusiana na Pasaka. Pasaka ilikuwepo toka Agano la Kale. Pasaka ilikuwa muhimu sana kwa wana wa Israeli kutoka huko Misri. Kwa bahati mbaya, kwenye simulizi yangu ya siku ya leo sitoiongelea kabisa Pasaka, ila leo ninataka kumwongelea mtu anayejizoreago maarufu kweli kweli, hasa kinapofika kipindi hichi cha Pasaka. Huyu bwana anaitwa Yuda Iskarioti. Kiukweli bwana huyu huwa anazungumziwa kwa mambo mengi kweli kweli, lakini jambo kubwa linalompa umaarufu mkubwa siku zote ni kitendo chake tu cha kuamua kufanya biashara ya kumsaliti Yesu na kuchukua vipande 30 vya fedha na kumkabidhi kwa makuhani ili waweze kumuua. Huu ni unyama wa hali ya juu aliofanya Mr. Yuda kipindi hicho. Lakini leo kwenye simulizi hii nitakuongezea mambo mengine ambayo labda hukupata nafasi ya kuyafahamu yanayomhusisha Mr. Yuda ambaye alikuwa bega kwa bega na Yesu, lakini yeye ndiye aliyehusika kwa asilimia kubwa sana kwa kuuawa kwa Yesu Kristo mwana wa Adamu. Kwanza, simulizi ya Yuda inatusimulia kwamba huyu jamaa alikuwa ni Myahudi wa karne ya kwanza. Huyu alikuwa ni mtoto wa Simeoni Iskarioti. Yawezekana maana halisi ya bwana huyu au na tabia yake haihusishwi na jina lake linalohusisha Yuda, kwa sababu ukisoma maandiko kwenye vitabu mbalimbali wakina Yuda wako wengi wametajwa na waliofanya mambo mema tu, lakini labda tofauti ya Yuda hawa, huyu alikuwa anaitwa Yuda Iskarioti, mwana wa Simeoni Iskarioti. Wataalamu wanasema kwamba Iskarioti hii imekuwa ikihusishwa na kikosi cha waasi ama kikosi cha wauaji wa Kiyahudi ambao walikuwa wakiitwa askari, na hii inabeba maana ya Iskarioti. Labda hii inaanza kuleta picha halisi ya bwana huyu, kwa nini alifanya jambo hili.
Father, if thou be willing, remove this cup from me.
Na ndio maana mara nyingi tumeona watu mbalimbali wakitoa elimu kuhusiana na majina yanaumba, majina yamebeba tabia za watu.
Nevertheless, not my will, but thine be done.
Lakini ukiachana na maana halisi aliyoibeba Yuda Iskarioti kwamba ni kikundi fulani cha wauaji wa Kiyahudi ama wahasi, basi na kupasha jambo lingine.
And an angel from heaven appeared to strengthen him.
Bwana Yuda alikuwa ni mhasibu kwenye wale mitume 12 wa Yesu.
And his sweat was as though it were great drops of blood falling to the ground.
Kikundi kizima kilimwamini sana Yuda na kumpa nafasi ya uhasibu, kwamba yeye ndiye aliyekuwa mkusanya fedha ambazo zimekuwa zikipatikana kwenye huduma. Unaweza usinielewe ninaposema Yuda alikuwa ni mwizi. Yaani Yuda alikuwa na tabia ya udokozi hata kabla hajamsaliti Yesu kwa kumuuza kwa vipande 30. Na si kwamba mwana wa Adamu hakujua kwamba Yuda kwenye miongoni mwa wale mitume wake 12, Yuda hakuwa mkamilifu.
Lakini asingemteua Yuda kuwa miongoni mwa watu watakaoambatana naye, hivi yaliyoandikwa yangetimiaje? Unaweza bado ukajiuliza, mbona hukuambiwa popote na mtumishi wako yeyote kwamba Yuda alikuwa ni mwizi na aliiba kitu gani? Basi wacha nikupashe kitu kidogo tu kuhusiana na Yuda kuthibitika kwamba yeye alikuwa ni mwizi. Simulizi za kwenye maandiko zinasema kwamba siku moja mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Mariamu, ambaye hakuwa mkamilifu, alijiona yeye ni mwenye dhambi. Usiku mmoja walipokuwa wanapata chakula cha jioni, Yesu na wanafunzi wake, yule mwanamke alikuja na kuanza kumpaka mafuta kati ya wale wote aliokuwa nao 12. Licha ya Yesu kusema maneno hayo, lakini alitoa onyo. Labda hili ndilo onyo ambalo liliwatia hofu wale mitume 12. Ole wake yule atakayenisaliti, ingekuwa nafuu kwake kama asingezaliwa. Aisee, ingekuwa wewe unaisikia kauli hii, ni lazima hata wewe uogope. Hapo ndipo kwa mara nyingine tena Yuda anapata nafasi ya kujibizana na Yesu.
Entered Satan into Judas, surnamed Iscariot, who was one of the 12.
Maana Yuda alimuuliza, ni mimi Bwana? Yesu akamjibu, hayo umeyatamka mwenyewe. Lakini pia Yesu hakuishia hapo kumwambia Yuda aliyoyatamka mwenyewe, akamwambia, yale uyatendayo yatende upesi. Yawezekana hii ndio ilikuwa ni kauli ya mwisho kabisa kwa Yesu kuzungumza na Yuda.
Pray that you may not enter into temptation.
Huo huo usiku Yuda alinyanyuka na kuondoka. Majibizano ya Yesu pamoja na Yuda, hakuna mwanafunzi mwingine yoyote ambaye alipata mashaka na kuhisi labda kuna kitu kinaendelea Yesu anakitambua kupitia moyo wa Yuda. Kuondoka kwa Yuda usiku ule, hakuna mtu yeyote ambaye alipata mashaka na Yuda. Wanafunzi wengine walijua Yesu amemtuma Yuda kwenda kuongeza chakula kingine kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mhasibu. Lakini pia watu wengine wakawaza labda Yuda amekwenda tu kutoa sadaka. Kumbe maskini ya Mungu, usilolijua ni kama usiku wa giza. Mhasibu huyu anafunga safari hadi kwa makuhani kwa ajili tu ya kwenda kufanya mapatano ya biashara yake ya usaliti kwa kumuuza Yesu. Yuda anakabidhiwa vipande 30 vya fedha, lakini mtihani unarudi kwa Yuda, atawezaje kufanikisha kukamatwa kwa Yesu? Yuda anawapa wazo kwamba tukienda pale, yule ndiye mbusu ndiye mtakayekuja kumkamata. Yawezekana kuna swali utajiuliza kuhusiana na Yuda. Kwa nini Yuda kabla ya Yesu kukamatwa alimbusu? Wacha nikupashe mtu wa Mungu leo. Yuda alifanya vile kwa sababu ilikuwa ni kazi sana makuhani kujua kati ya lile kundi la mitume 12 hivi Yesu atakuwa ni nani? Kwa sababu mitume wote 12 walikuwa wanafanania kwa asilimia kubwa sana na Yesu. Tembea yao, ongea yao, matendo yao yote yalikuwa yakifanania na Yesu. Kwa hiyo walikuwa wanahofia labda watamkamata mtu mwingine asiye yule waliyemdhania. Ndio maana Yuda akatoa wazo, nikifika pale nitakayembusu huyo ndiye mtakayekuja kumkamata. Ukweli ni kwamba zoezi la kukamatwa kwa Yesu linafanikiwa kupitia mawazo na mipango ya Mr. Yuda Iskariote. Yesu anatiwa nguvuni na huo ndo unakuwa mwanzo mpya kabisa wa kuingia kwenye mateso yasiyoelezeka kwa mwana wa Adamu. Nimekwambia leo nitakusimulia mambo yanayomhusisha Yuda. Yawezekana utajiuliza baada ya Yuda kufanya yote haya, maisha yake yalikuwaje na ni nini kiliendelea kwa Mr. Yuda? Ukweli ni kwamba lile ni jambo ambalo Yuda lilimuingiza kwenye majuto makubwa kweli kweli. Yuda alilijutia sana jambo lile.
You have to come with swords and clubs as though I were an outlaw.
Uamuzi aliyouamua Mr. Yuda baada ya kufanya usaliti wake wote na kushuhudia yote aliyofanyiwa mwana wa Adamu, Yuda aliamua kurudi kwa makuhani na kwenda kuzirudisha zile fedha alizokabidhiwa kwa ajili ya biashara ya kumsaliti Yesu, kwa sababu alijua amefanya usaliti kwenye damu isiyo na hatia.
But this is your hour to act. The power of darkness rules.
Kurudisha fedha kwa makuhani haikutosha kwa Mr. Yuda, lakini bado aliendelea kujilaumu kwa yote aliyoyatenda. Akasema hapana, hastahili kuendelea kuwepo duniani wala hana kibali chochote cha mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe. Yote hii kwa sababu tu ya kile alichokifanya. Hivi unafikiri kwamba Yuda angetubu kwa yale yote aliyoyafanya asingeweza kusamehewa? Basi nikwambie kitu kimoja, maandiko yanasema toba ni bora zaidi. Na hapa inaweza ikawa ni funzo kwako. Dhambi yoyote utakayoifanya, jambo lako la kwanza ni kutubu na si kujilaumu kwa dhambi uliyoifanya.
Na ile fedha aliyoirudisha Yuda kwa makuhani, makuhani wakaitumia kwa kazi nyingine kabisa. Makuhani walichokifanya, wakachukua zile fedha na kwenda kununua eneo ambalo litakuwa ni special kwa ajili tu ya pana. Matendo ya Mitume inatusimulia kwa uchache tu, kuna mtu mmoja anaitwa Matia. Huyu ndiye mtu ambaye alikuja kuichukua nafasi ya Mr. Yuda na kukamilisha hesabu ya wale mitume 12 na kuendeleza pale tu alipoishia Mr. Yuda. Lakini nikupe angalizo, kila unapomzungumzia Yuda msaliti usiache kutaja Yuda Iskarioti mwishoni ama kuita Yuda msaliti, kwa sababu maandiko nimeshakwambia yamewazungumzia wakina Yuda wengi tu, wakiwemo hata Yuda ndugu zake wa Yesu. Kwa hiyo tofauti ya Yuda msaliti na Yuda wengine, huyu alikuwa anaitwa Yuda Iskarioti. Najua simulizi ya bwana huyu inaweza ikakufungua kitu kwenye maisha yako, lakini jambo la mwisho nikwambie tu, simulizi hii ilikuwepo kwa ajili ya kukupa tu ufahamu na wala haina uhusiano wowote na dini yoyote na dhehebu lolote lile duniani. Hii ni kwa ajili ya ufahamu tu, mtu wa Mungu ambaye umenisikiliza mwanzo hadi mwisho. Nikutakie Pasaka njema.
101.3 El Olama FM.